Kutoka kata ya Msasani zimepatiwa jezi tayari kuingia katika mashindano ya ligi ya Diwani Cup kata ya Msasani, michezo inayotarajiwa kuanza wiki ijayo katika viwanja vya Msasani maarufu uwanja wa Magunia.
Akizungumza muda mfupi baada ya kutoa seti hizo za jezi kwa timu 16 zitakazoshiriki ligi hiyo, diwani wa kata ya Msasani Luka Negesti amesema lengo la mashindano hayo ni katika utekelezaji wa ilani ya CCM kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan katika sekta ya michezo, lakini pia kuibua vipaji.
Cup ni mashindano ya kata ya Msasani, ni mashindano makubwa kwenye kata yetu. Vijana wetu wa Msasani wanajua sana kucheza mpira sana sana sana, na tuna imani kupitia mashindano hayo ambayo yataanza wiki ijayo tutapata kuona burudani ya aina yake, na kama alivyotangulia kusema mwenyekiti wa kamati, tuko hapa leo kwa ajili ya zoezi ya kugawa vifaa.
Na mashindano haya yatakuwa ya mtindo wa mtoano, kwa maana ya mechi mbili mbili. Timu 16 ndizo zitakazoshiriki kwenye mashindano haya, ambazo raundi ya kwanza itakuwa mechi, raundi ya kwanza kuna mechi 16 ambazo zitakuwa nyumbani na ugenini, lakini goli la ugenini halitotumika. Sheria itakuwa ni matumizi nani, matokeo ya jumla ndiyo yatakampitisha mshindi.
Baadhi ya viongozi wa timu shiriki wamesema watahakikisha mchezo huo unakuwa kistaarabu, lakini pia kuonyesha uwezo wao katika kusakata soka.
Tunapenda kukipongeza Chama cha Mapinduzi kwa namna ambavyo kimekuwa kipo karibu zaidi na vijana hasa wa hali ya chini. Kwa hiyo kupitia michezo, Mheshimiwa Diwani ameona gapu hilo na ameamua kuisaidia serikali kufanya vijana kuwa pamoja. Sisi tupende kuahidi Mheshimiwa Diwani, tutakuwa na michezo ya kiungwana na ungwana uliopitiliza.
Tunachomwahidi kama ilani ya Chama cha Mapinduzi kinavyosema, michezo kwanza, vijana kwa maendeleo. Na sisi kama vijana tumeamua kushiriki mashindano haya katika kuijenga kata yetu ya Msasani, Tanzania kwa ujumla na wilaya yetu ya Kinondoni.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Asante mwanamichezo Hamisi Suleiman. Mtazamaji.